Kama wazazi wanapendana, watoto wanafahamu mapenzi, wanafahamu kupendwa wakiwa bado wapo nyumbani. Na hata watoto wa aina hiyo mara nyingi, ingawa sio mara zote, mara nyingi wakiingia kwenye mahusiano, mahusiano yao pia yanakuwa yako stable kwa kiwango kikubwa kuliko wale ambao wametoka kwenye familia ambazo hawapo kwenye familia ambazo baba na mama aidha hawakuwa vizuri au walikuwa apart kabisa.
Hawako vizuri.
Umeona? Kwa hiyo yule historia yake ambayo aliishi, aliyokuwa anaiona nyumbani kwao ilikuwa inamuonesha kama, yani alikuwa anaona mama yake anapopata shida, ametoka kwenye mikoa ya kanda maalum huko. Ya? Alikuwa anaona mama yake anapopata shida. Kwa hiyo hakuwa anatamani kukaa kwenye nyumba ambayo atakutana na mwanaume ambaye yeye alikuwa na picha ile, wanaume ni wanyanyasaji, wanaume ni watu wasiojali. Kwa hiyo alikuwa anaona kwa nini nipate shida zote? Nimesoma na degree yangu, na bahati nzuri alikuja chuo akiwa anafanya kazi, nafanya kazi, kwa nini sipate watoto wangu nikakaa nao kwa amani, niwapende kwa 100% kama mama yao? Umeona? Kwa hiyo yeye kwa picha hiyo alikuwa anaona atatimiza wajibu wake kama mama, lakini pia atawapenda watoto, kitu ambacho yeye ndio alichokuwa akitamani.
Mzigo wa kuwalea watoto peke yako ni upi, kama ambavyo rafiki uliokutana naye chuo ama na hata wanawake wengine ambao wapo hivyo, kwamba naamini akiwa na gari lake, akiwa na maisha mazuri, akiwa na kazi yake, akiwa na pesa, amekamilisha kila kitu, anahudumia watoto wake kila kitu, haoni lile pengo la baba pale.
Shamim, nilipokuwa napitia pitia makabrasha nilivyopewa topic ya kuja kuzungumza, nilikutana na sababu moja ya kwa nini sasa hivi kuna mtiririko wa kina dada ambao wanatamani kuwa single mothers. Yaani swala la kuwa single mother inaonekana kama ni fashion fulani.
Ni fashion fulani.
Yani ukiwa single mother unaonekana kama mtoto wa kisasa hivi. Si unaelewa? Yani kuna namna tunasema unajielewa yani. Yani kuna watu wanakuona kama unajielewa, yani kuwa single mother. Ila kwa bahati mbaya wanaangalia swala la malezi katika upande mmoja. Unajua baba ana ile physical need ya yeye. Yani yale nasema ushiriki wake katika familia tunamwangalia katika upande mmoja.